Joash Onyango, namna ambavyo wanakuwa wanatengeneza mashambulizi yao yanaanzia chini kule kwa walinzi wa kati.
Gizwa ndani huku sasa, nafasi ile kwa Mbeya City. Naona magari piga, wanatangulia Mbeya City, goli maridadi analiweka Paul Nonga, baba paroko. Lule amesimama, anawaambia hapa ni nyumbani, hapa hatoki mtu. Paul Nonga, roho ya Jackie Nonga, anawatanguliza wanakoma kumwanya timu ya kizazi kipya Mbeya City wakiwa nyumbani wanatangulia, mashabiki hoi hoi, nderemo na vifijo. Nafasi moja tu ameipata, hiyo hiyo moja akatumia kupata goli moja kwa upande wa Mbeya City. Angefanya nini Aishi Manula? Benchi la Simba ambalo alipo kwenye orodha na wenyewe wakijipoza na maji Ali Salim huku. Ilipigwa pasi ndefu sana kutoka nyuma kule, ikaongezewa kichwa kidogo tu. Enoki alishachelewa, Aishi Manula alishasogea mbele. Mbeya City wanafanya yao.
Alikosa utulivu namna ambavyo anafanya marking Henock Inonga, na alikuwa tayari ameingia kwenye kisanduku kile cha 18. Paul John Nonga, Roya Jackie anachagua sehemu ya kuweka ule mpira wavuni, anawatanguliza Mbeya City. Marking ili
Mpoki Mwakinyuke alichofanya ni kubutua tu. Wanakwenda kurusha Mbeya City. Mashuti yalolenga lango wamefanya hivyo Mbeya City peke yake mara mbili, moja wamepata, moja Aishi Manula amecheza
na la pili limezaa bao la Paul John Nonga.
na Madeleke ndo akaicheza Aishi Manula. Anaambiwa amechelewesha muda. Kadi ya njano kwa Mpoki Mwakinyuke, kachelewesha muda.
Naam,
Kwa mujibu wa Rafael Kambi.
bado mapema sana, bado mapema sana,
Pambana pambana, Shomari anacheza juu sana. Chris Mushimba Mugalu. Oho! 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 Kadi nyekundu. Kadi nyekundu.
mapema sana. Na tulitoa tahadhari kubwa sana kwa Mpoki Mwakinyuke, mlinzi wa kushoto wa Mbeya City. Mwalimu Matias Lule tamlazimu sasa kuswitch ile mipango ya mbinu tayari.
Aliondoka ile na mwamuzi akatafsiri kwamba hili ni kosa linalostahili kadi ya njano. Aim ilikuwa ni kwenye mpira ya Mpoki Mwakinyuke, akipata kadi ya pili ya njano inayotengeneza kadi nyekundu. Midfield Nungunungu akiweka ndefu ndani kule, Gonga Molson, Kibu Dennis, Kibu anajitangulizia mwenyewe kwa kichwa, Kibu anaingiza chini chini kule nini? Mwamuzi anasema ni penalty. Aliingia nao ndani ile akiwa chini Juma Shembuni katika kuserereka kule, akajikuta kaserereka mpaka na mpira, lakini mwamuzi akasema naam, kwa kuserereka huko mikono yako ilihusika kwenye mchezo. Ameweka tuta.
Chris Kope ndiye mwenye jukumu la kwenda kupiga mkwaju penalty.
Mugalu kwenye msimu huu ana assist moja. Mugalu na Dida. Mugalu inagonga mameneja uwanjani, nafasi ile kwa Boko na Kauzuri anaunyaka goalkeeper Deogratias Munishi. Wanapoteza mkojo penalty Simba hapa ndani ya dakika 3 za mwanzo za kipindi cha pili. Simba wanapata penalty na wanaipoteza.
Tambwe.
Hapo hatujaweka yale 12 ya ligi daraja la kwanza. Yale yako pembeni hayahusiani na huku.
Na huu ndio mkwaju penalty walipoteza, uligonga mwamba,
Logonga mwamba ukamkuta Boko naye control ya kwanza ikamkatalia. First touch yake haikuwa nzuri.
kipa akawa sharp kuicheza.
Benchi la Mbeya City badala ya kumshukuru kipa wakabaki na waamuzi.